Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa salatullahi wa salamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Penzi mtizamaji na mfuatilizaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, tukukaribisha kwa moyo mkunjufu katika ukumbi wetu hunu, tukiwa twaendelea na somo la asmai ya faslul khamis, na leo tutaendelea katika kilma cha al-asi. Al-asi ni daktari ama tabibu wa majeraha, kwa kizungu anaitwa nurse ama Kiswahili chengine anaitwa nesi. Yudawi aljuruha. Al-asi, daktari wa vidonda. Yudawi aljuruha, anafanyia dawa majeraha. Majeraha ni vidonda. Albazaru, muuzaji bizari. Yabiu albuzura, yuauza bizari. Albaitwaru, ni daktari wa wanyama, kizungu anaitwa veterinarian. Yualiju dawaba, anawatibu wanyama. Yualiju dawaba, anawatibu wanyama. Almuballitu, mwenye kutia tiles kwa lugha ya sasa, tiles ikitwa vioo ama vigaya, lakini vigaya hivi ama vioo hivi si vile vioo vya taa ama vya ukutani, vakusudiwa tiles kwa lugha ya kisasa ama marumaru. Yafrushu al-ardha bilballati, yuatandika ardhi kwa kuitia tiles. Kwa hivyo ballati ni tiles, sio lami. Atajiru, mfanyibiashara. Atajiru, mfanyibiashara, kwa Kiswahili cha kawaida huitwa tajiri, lakini tajiri ni mfanyibiashara. Kisha yule tajiri anaitwa tajiri ni ghani. Ghani ni mkwasi, ndo haendi kazini, yeye ana kila kitu huletewa, yule huitwa ghani, ambao Kiswahili huyu ghani ndo huitwa tajiri. Kwa hivyo atajiru ni mfanyibiashara, merchant ama trader. Yabiu wa yashtari liyarbaha, yuauza na yuanunua kwa ajili ya kupata faida. Atamaru, muuzaji tende. Yabiu tumura, yuauza tende. Date vendor. Aljabanu, muuzaji ziwa mkate. Yabiu aljubna, yuauza ziwa mkate, kizungu anaitwa cheese vendor. Na ukitoa shede, aljabanu muoga, khawafu, ambao kizungu anaitwa khawafu, anaitwa gutless ama coward. Kwa hivyo ukitoa shede imebadilika maana. Aljasusu, jasusi. Jasusi ni nani? Jasusi kwa kizungu anaitwa eyedropper, anaitwa shadower, anaitwa intelligencer, anaitwa spy, anaitwa nose. Spy ni jasusi, nose ni jasusi, intelligencer ni jasusi, na eyedropper pia ni jasusi, lakini maarufu spy. Aljawhariyu, huyu yatatabau al-akhbara, kazi yake ni kuandamia habari jasusi. Thumma yati biha, kisha anazipeleka mbele, yani anakuja nazo, bimaana anazipeleka mbele, yani kwenye mahali alipotumwa. Aljauhariyu, mtu wa kutengeneza jauhari. Jauhari ni material kwa kizungu. Yasnau ljauhara, yuwatengeneza jauhari. Wayabiuhu, na yuwauza vitu, Jauhari ni vitu vitu. Alhaddadu, mfuaji zuma, mfuaji zuma kizungu anaitwa blacksmith, vile vile anaitwa farrier, anaitwa grieving, anaitwa metal worker. Ya'malu adawati alhadidi, anafanya muhunzi ama mfuaji zuma kazi ya vyombo vya chuma. Adawati alhadidi ni zombo za chuma ama vyombo vya chuma. Alhamalu, hamali, Kiswahili anaitwa hamali, Kizungu anaitwa carrier ama porterage. Yahmalu al-amtiata, yuwabeba hamali, kazi yake mizigo. Almuhami, mwenye kuhami, yani wakili. Almuhami, wakili, kizungu anaitwa lawyer ama anaitwa advocate ama attorney ama barista. Wakili kazi yake yudafiu anil huquqi, yuwatetea haki yani za watu. Alkharatu, alkharatu ni mpasuaji, na kupasua huku kwategemea, si kupasua haswa, ni kama yakhrutu alhadida, anakipasua chuma, yani kazi yake anachukua chuma anakigonga mpaka anakifanya kinakuwa kirefu kama ud, kijiti. Anachukua anakigonga anakigonga mpaka kinanyoka kinakuwa kama mfumo namna hii. Awil khashaba, au anagonga na kutoa uchafu na kufanya sawa kigogo, yani kama mti kutoatoa matandu, kupruning ama kufanya randa, ile kufanya randa kutoa maganda na kufanya ukawa sawa, ndio yakhrutu alhadida au alhashaba. Kwa hivyo kharata ina maana kashara alud wa sawahu, na kama alhadida tawalahu kalud, amekifanya kirefu kwa kukigonga mpaka kikawa kama kigongo. Alkhazinu, mweka hazina. Mweka hazina kizungu anaitwa treasurer ama anaitwa stockist. Yatawalla hifdha almali, kazi ya mweka hazina yuwatawali ama yuwasimamia kuhifadhi mali, wa infaqahu, na kuitoa mali. Wassalamu alaikum wala afwa minkum. Kwa lolote mutaweka maoni yenu na mapendekezo yenu katika sehemu ya comment, na msisahau kushare na kusubscribe na kutuombea Mungu tuweze kuafikiwa zaidi na zaidi, na nyinyi Mwenyezi Mungu atawabariki na atawapa kila la kheri. Mashekhe zetu walokufa Allah awarahamu, na waloko hai Allah awape kila la kheri, wao wote na sote kwa ujumla. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.